Hii ndo hali ambayo unajionea mpenzi mtazamaji wa Haroub TV Online, ambapo kama unavyoona ni mpaka gari sasa za watu binafsi ambazo zinachukua abiria kutoka katika eneo hili hapa la stendi ya Kabwe. Na hii inatokana na nini? Ni kutokana na mgomo unaoendelea wa mabasi ya abiria, yani daladala, ambayo yamegoma kwa kile ambacho wameweza kukizungumza leo kuhusiana na swala zima la kugongana na bajaji katika ruti zao walizokuwa wamepangiwa na Sumatra, na pengine pia kuvunja utaratibu ule wa barabara.
Kwa jina naitwa Ezekia Jackson Mwasanu, ni dereva daladala wa stendi kuu Nsalaga. Sisi madereva kero yetu kubwa ni kuhusu serikali iliyopo madarakani mpaka saizi mkoa wa Mbeya imekuwa ni kero kubwa sana kwetu sisi, ambao sisi kero yetu kwa serikali, sisi wametupa kibali cha kusafirisha abiria kuwatoa Nsalaga kuwapeleka stendi kuu, na wametupa kibali kingine cha kutoka stendi kuu kwenda Igawilo, kutoka Majengo kwenda Igawilo, kutoka Majengo kwenda Nsalaga. Lakini sikitiko kwa serikali imeruhusu chombo ambacho kinatumia matairi matatu kufanya ruti kama daladala, kwa sababu mimi TRA yangu ambayo nimepewa TRA ambayo imeandikwa Via Karume Road. Lakini kinachoshangaza mpaka saizi mimi kwa dereva daladala, kero yangu ambayo imekuwa ni kubwa sana, bajaji inapita katikati ya mji, mimi dereva daladala nazunguka pembeni, wananiambia mimi nikazunguke Blokoti. Bajaji ikitoka Uyole inapita katikati ya mji inakuja kushusha abiria Kabwe. Yule abiria mimi ambaye nilikuwa nampakia Ilomba CCM Mama Joni 88 anakuja Kabwe kwa shilingi 400. Saizi simpakii mimi kwa shilingi 400, anapanda bajaji kwa sababu anaona bora pande bajaji kwa shilingi 500 kwa sababu anajua bajaji haipiti ile mizunguko ambayo sisi ndio wametupa ile mizunguko.
Mimi naitwa Julius Msigwa. Mimi ni abiria, ni msafiri. Nachoshangaa ni kwamba serikali ya mkoa wetu wa Mbeya inaonekana ni serikali ya kihuni. Hakuna kwa kweli kwamba serikali ikaruhusu bajaji zikae zinabeba abiria. Sisi tuko watu wenye kipato cha chini ambao hatuwezi tukamudu kiwango cha shilingi 1000 kwenda kila kituo. Tunakuwa na shilingi 400. Wakati mwingine tunakuwa hata shilingi 300 kwa sababu hela hatuna. Lakini sasa inatokea kwamba serikali imeachia bajaji bila usimamizi wowote, wanachukua nauli za shilingi 1000 kwa kila abiria, kiasi ambacho watu tumeamka hatuna hela hizo, hatukutangaziwa. Kwa mimi ninaona kwamba hii serikali ni serikali ya kihuni kwa sababu haiangalii wananchi wake, inajali maslahi yao peke yake. Sawa bwana. Halafu jambo lingine, kweli hao daladala wanapolalamika ni kwamba hizi bajaji zinasimama mahali popote, hazina kituo. Inapotoka mahali pale inachukua mahali popote inapotukuta abiria. Lakini daladala zimepangiwa kwamba mpaka kituo hadi kituo. Kama ni wewe abiria utakwenda wapi? Mimi ninapotoka nyumbani kwangu, ina maana kama barabara iko inapotokea hapa, sina muda tena niende nisogee mpaka nifike stendi mahali gani. Nasimama hapo hapo, bajaji inanikuta hapo inanichukua. Lakini daladala hawawezi. Kwa kweli kwa hili jambo mimi ninaona kwamba serikali ambayo ipo, serikali yetu ya mkoa haina usimamizi mzuri, ni serikali ya kihuni. Wajipange vizuri, wajitathmini, maana sisi tunaumia ni sisi. Maana wao ni serikali, wanatumia gari za serikali ambayo ni kodi zetu sisi wananchi. Sisi tunapofanya biashara zetu tunatoa kodi, ndio kodi zao ndio magari wanaotumia wao sasa. Kwa wao wanapata raha, sisi tunateseka. Hivi tulipo hapa, mimi nilikuwa naenda Igawilo, wananiambia 1500, nina shilingi 400. Nitafikaje? Sielewi hata jinsi nitakavyofika. Kwa kweli serikali ijaribu kutuangalia, na kama haiwezi kutuangalia basi ijue kusema inatunyanyasa. Hatuna mahali pa kusemea, ila tunateseka. Wale kwa kupigia kelele hatuna. Kama hapa mwandishi, kama hii kero yangu itafika ifike mbele, kwa kweli sisi tunanyasika, hatuna hela na kwenda ni mbali, na mimi hapa ni mtu mzima, sina namna ya kusafiri.
Na sielewi nikalale wapi hapa.
Naitwa Zao Simon Makfamba, dereva malori. Kwa sasa niko magorofani hapa. Ila kwa issue ya leo kama imekuwa ni ngumu sana kwa wanafunzi, kwa jumla wanafunzi wanasirika, wanafunzi masomo yanachelewa kwa sababu kuna wanafunzi hapa shilingi 1000, nauli 400 kwenda kurudi, 600 kula shuleni. Leo kuna wanafunzi amekaa stendi basi mpira na mvua, hana nauli kurudi nyumbani. Kwa sababu kwamba katika uongozi bado kwamba wana matabaka, bado washirikiani. Swali kwa dogo tu basi, basi zikae kwenye njia za kwanza, na wale njia kubwa, lakini kwa siku kwamba kwa kesho tunafahamu kwamba walipe mpira kama nani aongee. Swali kila siku basi swali kwa kila siku kwamba ilikuwa na njia kwenda ni nje ya nani main road, hivyo stendi za dada cha dada chukua abiria yao. Mabasi ndio kila afika za pale achia abiria daladala. Kwa kila siku na nafasi zake. Bora nafasi yake, dada nafasi yake. Sasa kutaona pila mpira kama kila mtu anaongea la kwake. Kwa ni uongozi bado huna ushirikiano. Kwa hiyo sasa tunasirika. Basi inajulikana kama kuna ruti zao. Kuna sehemu ambazo afiki haisi, kuna sehemu Isyesye, kuna mpaka stendi za hapa Majoni, hapo Ilomba, ziko nataka sio Mene huko, mwisho Kabwe hapa. Sasa hizo zinaingia njia ya barabara kuu. Bakuli kuna mabasi basi kutoka labda Zimbabwe kuna mataka kupita hapa. Kuna mabasi kutoka Tunduma kuja Mbeya. Kuna kutoka Sumbawanga kuja Mbeya basi. Sasa wote na basi ziko njiani. Je, ndogo hii. Mbalo mkubwa. Juzi toka jeshi jeshini hapo. Basi mwa sio watoto pale. Kwa sababu gani? Kwamba njia ilishakuwa na jamu. Kama uongozi unaweza kufanya kama basi ifanye kazi. Ni zile njia zake. Kile wanategemea kuongea. Nani aongee? Nani aongee? Sio hapo tunajua kwa serikali.
Hii ndo barabara ambayo inapewa inalalamikiwa na baadhi ya madereva wa daladala kwamba hii barabara bajaji imegeuza kama barabara yake, na hii ndo barabara kuu ya magari ya kimataifa, tukizungumzia Zambia, Congo mpaka South Africa. Hii ndo barabara ambayo wanapita magari makubwa, lakini pia daladala zinapita humu. Bajaji imekuwa nayo ni safari yao moja. Hii ni moja ya malalamiko ambayo yanalalamikiwa ruti za daladala kukaa katika barabara hii hapa. Lakini yote katika yote, basi moja kwa moja hii ni HAROUB TV ambayo inakujuza na kukupa kile ambacho kinaendelea katika mgomo wa leo kutokea hapa tulipo, ambapo shughuli pevu ndo kama unavyoiona barabara ambayo inaleta shida. Lakini ukiangalia pembezoni, hawa ni wanafunzi ambao utapata kusikia nao maoni yao. Wanafunzi, mnaweza mkazungumza sasa, vipi leo adha ya usafiri kwa upande wenu?
Mbaya.
Ubaya wake ni nini hasa?
Tunashindwa kutembea tu.
Nauli leo mmeambiwa shilingi ngapi?
1000.
Nauli 1000. Kwa hiyo hapa sasa hivi mnatembea kwa miguu.
Eh. Eh.
Haya, hebu elezea kidogo.
Eh?
Elezea kidogo.
Tunaweza tukatembea. Tunaweza tukatembea.
Mnatembea kwa miguu.
Eh.
Shida ni nini?
Nauli tumepewa 200, wenyewe wanasema 1000.
1000.
Eh.
Haya, asante sana. Haya ni malalamiko ya wanafunzi ambao unawasikia, na kama unavyowaona nauli imekuwa ni shida, na hawa ni wanafunzi ambao wanakula la mguu kutoka hapo walipo, ambapo mgomo wa daladala unasababisha wanafunzi wakatembea kwa miguu kwa siku hii hapa leo. Nipate kuzungumza na baadhi ya wanafunzi wawili watatu. Habari?
Safi.
Mambo vipi?
Poa.
Pole sana.
Asante.
Hebu elezea kidogo, hususan mlikuwa mmezoea kupanda daladala kwa shilingi 200. Leo nauli ikoje?
Leo imepanda 500 au 1000.
Shilingi ngapi? Kwa hiyo mmeamua kutembea.
Tunaenda hivyo tunaomba.
Hebu mnaiambia nini sasa serikali?
Tunaiomba tu arudishe haisi tuende kupanda haisi kama kawaida.
Haya, mwingine ninaye pembezoni anaogopa yeye kuongea, lakini uhalisia ndo huu ambao umeuona. Wanafunzi wa shule wameendelea kula lege. Hii ni baada ya kuona kwamba nauli ni kubwa, kwa hiyo wameamua kutembea kwa miguu. Unaambiwa nauli ni shilingi 1000 kwa siku, na hawa kama unavyowaona ni wanafunzi wadogo ambao hivi sasa wameshindwa kupanda daladala kwa siku hii hapa leo, na wao wanatembea kwa miguu. Wanatembea kwa miguu. Kwa hiyo pengine serikali sasa ingesikiliza. Bajaji nauli yake unaambiwa leo ni shilingi 1000, shilingi 500, wao ndo wanakwenda hivyo. Lakini huu ndo uhalisia ambao upo katika eneo hili la Kabwe, stendi ya daladala jijini Mbeya, Tanzania.